Pekee, yu pekee, hapana mpozi kama Yesu. Yu pekee, Yesu aweza kutuongoza, hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee, Yesu, Yesifani Yesu. Yu pekee, yu pekee, ndiye aliye mnyenyekevu. Yu pekee, yu pekee, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee, Yesu pamoja nasi daima. Yu pekee, kwa usiku aleta salama. Yu pekee, Yesu jua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mahudhurio ya leo. Nani anahudhuria kwa mara ya kwanza? Okay. Karibuni sana sana. Na wa encourage na kuwasisitiza muweze kuuliza kutoka kwa marafiki na wenzenu juu ya hili somo ambalo tumekuwa tunajifunza. Wanaweza wakawaelezea, wakawafundisha ili msiachwe nyuma. Tuna muda mfupi and kiasi ambacho nakuwa kama na panic hivi. But it's all well. Yote ni mema and God is in control. Tumshukuru Mungu kifupi. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii njema sana. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu, hata kama tuna dakika moja, tunataka kusikia kutoka kwako tu na si vinginevyo. Katika wiki hii nzima tumeona, tumesikia, tumeexperience vingi, but now we want to experience you. Have your way, take control and minister to us in the name of Jesus. Amen. All right. Tuliishia wapi last week? Tuliishia wapi? Niliwaachia assignment. Niliwaachia assignment, si ndio? Nani anaweza akatukumbusha what was the assignment? Tumpigie makofi. Wangapi wameandika hilo lengo? Or rather malengo. Actually nilisema tuandike mengi, si ndio? Nani ameandika hilo lengo au malengo kutokana na jinsi ambavyo ulichukua instruction? Okay, yeah. This is 20% of the class. Ambao hawajaandika, Kwa nini hamjaandika au kuwepo? Yeah, wewe una excuse. Lakini ni vizuri kuwa in touch na marafiki kwa sababu hii pia ni sehemu ya kutengeneza network na marafiki, na marafiki ambao unakuwa nao kanisani na kwenye nyumba ya Bwana ni marafiki ambao ni bora. If you cannot network here, if you cannot make friends here, it will be hard for you kuweza kuinteract hata kule kwingine, si ndio eh? Yeah. Kwa hiyo unakuwa unaulizia, okay, sikuwepo, mmejifunza nini? Vitu kama hivyo. Sawa. Na huzuni, I'm not happy kwa wale ambao hawajaweza kufanya assignment na walikuwepo hapa. Okay. Kwa wale ambao wamefanya assignment na kwa wale ambao hawakufanya, basi tutaendelea. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuzingatia tunapoandika malengo. Ningependa uviandike chini, yani mambo ya kuzingatia ukiwa unaandika malengo. Alafu baada ya hapo tutafanya practically, tutaanza kutengeneza mpango. Yeah. Kwanza kabisa ukiwa unaandika malengo yako, andika kwa wakati, andika kwa kutumia nafsi ya kwanza. Nafsi ya kwanza. Kwa mfano kama ni kumaliza elimu ya msingi, utasema namaliza elimu ya msingi au elimu ya sekondari kufikia mwaka huo huo huo, si ndio? Kwa utatumia nafsi ya kwanza na sio anamaliza au watamaliza. Utatumia nafsi ya kwanza, nafsi yako wewe, na. Na jambo lingine ni kwamba utumie wakati uliopo kana kwamba hilo jambo limekwisha kutendeka. Usiseme nitamaliza. Unaifanya akili yako ina relax kwa sababu inajua ni kitu ambacho kitafanywa wakati unaokuja. Lakini pia kuweka vipaumbele, ndio hiyo tulishaanza. Na jambo lingine ni kuweka tarehe, set the deadlines. Na jambo lingine litakuwa la nne bila shaka, ubainishe vikwazo. Some of you are not writing. Tulishasema haya mambo? Tulishasema? Great. Kuna watu wako makini sana, yeah? Tulishasema na wameshaandika. Okay, so tutaenda kwa haraka zaidi. Jambo la nne, bainisha vikwazo utakavyopaswa kushinda ili kufikia malengo yako. Identify the obstacles that you will have to overcome to achieve your goals. Na jambo la tano, ainisha ujuzi na maarifa muhimu utakayohitaji kufikia lengo lako. Ujuzi na maarifa muhimu utakayohitaji kufikia lengo lako. Kwa mfano, wewe unataka kuwa mwanasheria, si ndio? Kuna ujuzi na maarifa utahitaji. Mfano, utahitaji kuweza kujenga hoja, utahitaji kufanya negotiations, utahitaji kuwa bold, kuwa na ujasiri. Utahitaji kuwa mtu ambaye yuko calm kiasi kwamba hata wakikuletea mashtaka na nini haupanic, uko stable na unaweza kuconfront mashtaka. Na namba 6, orodheshe pia watu ambao utawahitaji kukusaidia kufikia malengo yako. It can be your parents, can be your teachers, it can be your friends, your uncle, anybody. You know, these ones will help me in achieving my goals. Namba 7, ambao pia tumekwisha kuanza kufanya, tengeneza Ainisha shughuli zote ambazo utatakiwa kuzifanya kufikia malengo yako. Yeah. Kwa hiyo tulikuwa hapa na mwisho itakuwa ni kutengeneza mpango wako binafsi, malengo na mpango wako. So tuendelee. Walioandika malengo, naomba wawili watuambie malengo ambayo wameandika, wawili watatu. Let's hear from you guys. Ehe. Mkono mmoja tu. Karibu. Musician. Tumpigie makofi. Minister of Finance. So what do you do to get there? Ndio hicho tulikuwa tunazungumza. Si ndio? Unafanyaje kufika hapo kuwa minister? Na ili uwe minister you have to understand a thing or two about finances.
Hata kama sikukuja niliweza kuziandika sasa hivi. Alafu kusema kweli, malengo yangu nilitaka kuwa daktari, kama sio daktari, mcheza mpira au rubani. Na watu ambao nitawahitaji sana sana kwenye maisha yangu ili nifikie malengo yangu ni wazazi wangu na walezi wangu.
Tumpigie makofi. Yeah. Sawa. Sasa najua tumeandika malengo yetu na tungependa kushare, lakini kwa sababu ya muda, hebu sasa tuende moja kwa moja kwenye kutengeneza malengo. Sasa this na imekuwa concern kubwa kwangu kwamba sijui tutafanyaje, lakini we'll just do it. Naomba uchore table. I know you guys mnaelewa. Uchore table. Nadhani next time tutazungumza na uongozi na tutakuwa na utaratibu ambao tutakuwa tunaweza kudisplay before you were doing that, na amini pia tutaweza kuendelea kufanya hivyo ili our learning kuwa effective. Tengeneza table yenye row. Okay, columns. Na okay, vitakuwepo vyote, row na columns, si ndio? The table is made up with rows and columns. Okay, this is what we'll do. Ngoja nitajaribu kutengeneza hapa kwenye notebook. The main topic, the heading of your table should be malengo na mpango wangu. Malengo na mpango wangu binafsi. Malengo na mpango wangu binafsi. Halafu juu andika lengo lako la kwanza. Si nilisema weka kipaumbele, lakini ningependa tuende na mfano mmoja. Tuanze na lengo la kumjua Mungu. Tuanze na lengo la kumjua Mungu. Andika lengo la kwanza, kumjua Mungu, kwa sababu maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme, mengine mtazidishiwa. Na kutoka Mithali 3 inasema katika njia zako zote umkiri Bwana. In all your plans, kwenye plans zako zote ni lazima umkiri Bwana ili aweze kuongoza mapito yako.
Yaani hii plan ambayo tunapanga, haya malengo ambayo tunaweka, unahitaji kumkiri Bwana ili aweze kuongoza hizo njia zako. Kwa hiyo andika lengo la kwanza, kumjua Mungu. Yes. Okay, Alice. It should be something like this, eh? Can you see? Mpango wangu binafsi. And then there's number where you put a number, and then activities, shughuli, muda, kwa sababu tumesema malengo yako lazima yawe time frame. Yeah. Na huku mwisho utaweka maoni, comments. Okay? Something like this. Can you see it? It's hard, huh? Is the topic hard? Thank you. He's telling me it's not that hard. Wow, that's encouraging. It's easy. Hallelujah. Yeah, nothing is impossible. With Jesus, everything is possible. This cannot be hard, really. Kwa sababu mtakutana na hard science huko. This should be the easiest. Yeah. Kwa nini hauandiki? Hauna malengo? Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho nawasihi muendelee ku practice and practice and practice and grow and be perfect on this. Kwa sababu ukimaster art of goal setting and planning, yani wewe sio mwenzetu. At this age ukimaster hii art, you are going far. Kwa hiyo tuna column ya, like a number. Yes, and then tuna column ya shughuli, activities, column ya muda, time, na column ya maoni or comments. Tumesema tunaanza na lengo la kumjua Mungu. Lengo la kumjua Mungu. Sawa, ili tumjue Mungu tunahitaji kufanya nini? Attention, attention. What's going on there? Naomba ninyi watatu msimame mtuambie ili tumjue Mungu tunafanya nini? Yaani kuna shughuli gani ambazo tunafanya ili tumjue Mungu? The three of you. 1, 2, 3. Yeah. Stand up and tell us.
Ili tumjue Mungu. Okay, the mic.
Swali. Swali. Could you repeat the question? Repeat the question, please. The question. The question.
The question. Ah, okay. What are the activities? What are the things that we should be doing to achieve the goal of knowing God?
By knowing your purpose on earth, and we should always pray to God that He could help us to know our purpose and to achieve our goals through our lives.
Good. Prayer. Okay. Give the next one.
Inatakiwa tusali, tumwabudu Mungu, pia kumheshimu.
Ili tumjue Mungu, inabidi kusoma kwa neno la Mungu, tumwabudu, tusali. Thank you.
Wangekuwa makini, wangekuwa wanafanya vizuri zaidi. Walikuwa hawako attentive, lakini wamejibu swali. Tuanze na hilo la kusoma neno la Mungu. Kwa andika activity ya kwanza, shughuli ya kwanza, andika kusoma neno la Mungu. Kusoma neno la Mungu. Are we writing? Naomba tusaidiane. Naomba tusaidiane. Kama unaona mwenzako anapata shida, haelewi elewi, hebu tusaidiane, msaidie tu kusoma neno la Mungu. Tulisema malengo yetu yawe specific, si ndio? Neno la Mungu kitabu gani au agano lipi? Kwa hiyo unaweza ukawa specific ukaandika Agano Jipya, si ndio? Kusoma neno la Mungu, Agano Jipya. Alafu muda utaandika kufikia Agano Jipya. Unaweza kusoma mpaka lini? Unaweza kutumia muda gani kusoma Agano Jipya? 1 year, 1 month, 2 months, 3 months, 6 months, 1 month. Okay, great, great. Nimewasikia wote and majibu yote yako sahihi kabisa. And this tells us kwamba we are different. Speed yetu ni tofauti kwenye kusoma, speed yetu ni tofauti kwenye kutafakari, yeah? Kwa hiyo andika kutokana na uwezo wako. Sawa? If you think you can finish it in 6 months, write 6 months. If 1 month, write 1 month. But we have to be realistic. Do you know that? Can you finish in 1 month? Of course you can. But you really need to dedicate most of your time in reading the Bible.
Lakini ningewashauri, maybe we can write 6 months. It's too much. That's fine. If you can do it in 3 months, that's okay. And I'm glad that you can do it in 3 months. Yeah, but ukiona kwamba you are an average reader, you can even write a year. Yeah. That's a lot, yeah. Muda mwingi sana. Okay, let's write 6 months. If you can do it in 3 months, just do it. And down there, kwa sababu naona muda wetu umeisha sana. Hapo hapo kwenye hiyo column ya time, 6 months, tuseme umeandika 6 months or 3 months. Nataka uandike, sasa hii ndo system. Yaani malengo yanayofikika ni lazima uwe na system ambayo itakusaidia wewe kufikia malengo yako. Umepanga lengo sawa, lakini what are the systems? Utakuwa unasoma neno la Mungu saa ngapi? Saa ngapi? At what time will you be reading the word? At what time? And this have to be a habit. Yaani lazima utengeneze tabia. Mchungaji amekuwa anafundisha habari ya uradidi. Uradidi, consistency. Consistency. Lazima uwe unafanya consistently. Yeah? Yaani unajua nikiamka, I have to read one chapter and I have to use some minutes to pray. This is a habit. I cannot go out until I have read my Bible and I have prayed. Muda gani utakuwa unasoma hilo neno la Mungu? Saying 3 months is easy. Huh. Now come in the implementation. Tell us.
From 7 p.m. to 9 p.m.
7 p.m., saa 1 jioni mpaka saa 3. When are you having your lunch, your dinner? You have dinner at 6. Oh, yeah, if that's the case, that's making sense. Okay. And what time do you like study, do your study? Because you have to bear in mind that you are a student and you need to have time to study. Eh? And you also have to consider that you need enough sleep at the same time. You have to sleep at least 8 hours. 8 hours. For you guys, you need like 8 hours to be healthy, mentally and physically. Inakupasa ulale masaa 8. Okay, mikono mingi sana. Let's hear from this.
Madam, sorry. She said that the word of God should be with us wherever we go. So you can study and at any time when you are free. Yeah, doesn't depend. God is everywhere. So you can study. Maybe depends on everyone's routine, the family which has kept. So you can study either 1 hour. You can study maybe from 3 to 4 p.m. Maybe you can study. Depends on the nature of a person. Yeah.
That's a good point. But what if you don't have that free time? You don't get that free time. Kwa hiyo utakuwa mtafuti Mungu, yani you are compromising.
I'm answering that question.
Eh?
We do have free time. We're children.
Yani if I get free time, I will read the Bible. If I don't, I don't read the Bible. That's what you are suggesting.
And
Reading the Bible like after lunch or dinner or breakfast.
Hujasikia mambo ya kusoma.
Yeah, lakini listen, if you read the Bible after eating, right? See, you need time to digest the food. You can't do something else and then the food is still digesting inside. You'll start having stomach aches. So the time when you are sitting down, you just read the Bible for a few minutes, pass through, pray, and then you are good to go.
That's a very good point. Let's clap for them. Yeah. They have made very good point. Very good point. Okay, let's explore.
No, I got nothing.
Joshua, let's start from there and then let's be quick, let's be fast. You see, this is fascinating.
Wewe hapo.
Ah, kaka.
Muda hauko rafiki, yeah?
Sorry madam. It's ni hivi inasemekanaga kwamba ukitaka kusoma neno la Mungu unatakiwa usile kitu chochote, maana ukila kitu hautoweza yani utasikia uvivu kusoma neno la Mungu. Ndio maana tunashauriwa hata tukiwa tunaenda kanisani tusinywe asubuhi kwanza chai, tuende kanisani ndo tukirudi ndo tunakunywa. Ndo alafu tena muda, the good time of reading Bible, muda mzuri wa kusoma Biblia au kusoma neno la Mungu ni kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 6, saa 6 hivi. Ndo night.
Ni kweli, ukitoka kula una you feel heavy. Ndio maana watu wengine wanasinzia. Sinajua ukitoka kula unaingia darasani. It's a good point. Kwa hiyo this tells us kwamba it's working differently to everyone. We are not the same. Mwingine anaweza akatumia ile approach, akishakula anasoma neno na kutafakari and it's all good. Mwingine anajua mimi nikishakula nasinzia, yani siwezi. Kwa hiyo find another time that suits you best. Yeah?
Okay.
Yes. Na kwa point hii aliyoisema, kulikuwa na watu
Let me sit down once. Let me sit down once.
kuna watu walikuwa wanafanya challenge kwamba neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Si tunajua? Kwa hiyo as much as the body needs food, your spirit needs food. Kwa hiyo hawawezi kuanza siku au kula chakula chochote, it be breakfast or lunch, kama hawajasoma neno la Mungu. And that's very powerful. Hiyo ndo kutafuta ufalme na kuzidishiwa katika mengine. Yaani umekula breakfast, umekula lunch, umekula dinner, hujasoma neno la Mungu. And the spirit is what makes you strong. Yaani mtu wako wa ndani, your spirit man, ndo anapaswa kuwa na nguvu zaidi ili aweze kukuwezesha wewe kunavigate through the day, kushinda, kuenda smoothly kwenye masomo yako, kwenye kazi yako, kwenye kila kitu. Ukianza siku yako kwa kusoma neno la Mungu na maombi, you can transit easily throughout the day. Unaweza kunavigate, unaweza kwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo this is powerful, ndicho anachojaribu kusema mtumishi pale. Okay, tuko bado tunaendelea kusikiliza michango, Elia.
Kusema ukweli, kwa siku huo kuna masaa 8 each kwa ratiba. Kwa hiyo kuna masaa 8 ya kupumzika. Kwa mfano sisi hapa ambao tunaenda shule tuna masaa 8 kupumzika, kuna masaa mengine 8 kusoma, na kuna masaa mengine 8 kufanya vitu vingine ndani ya ratiba yako. Sasa kwangu Katika za hizo masaa 8 ambazo zinafanya ziwe masaa 24, mimi hapa natumia masaa 8 kusoma. Sasa masaa 4 kusoma neno la Mungu na masaa 4 kusoma vitu vya shuleni. Yeah.
Wow, but I'm concerned. Kwa sababu muda wako wote, yani vipi, kuna ule muda unatoka unaenda shule, kuna muda wa lunch, kuna muda wa dinner, kuna muda ya Sunday kama hivi uko kwenye fellowship. You have made a very great point, but in setting goals we need to be realistic. Yani utakuta kwenye kufanya movements unaweza ukatumia kama masaa 2 siku. Kwa mfano mtu anayetoka Kimara anaenda tuseme labda shule yake iko Posta. Anatumia muda gani yule kufika Posta? 1 hour. Sema labda hata Kimara labda hakai pale barabarani, anatoka kule Bondeni, anafika barabarani, apande mwendo kasi, ashuke kituoni, alafu aende shule. That takes time. So in planning, you have to consider all these movements and logistics. Sawa, eh? Kwa hiyo baada ya kuexplore na kudiscuss, kila mtu ana mawazo tofauti. Kwa hiyo ningependa uandike what works for you. Ratiba ya kawaida, mtu unaanza saa ngapi? Unaamka saa ngapi? Yes, like ratiba ya kawaida ukiwa unaenda shule saa 11, saa 10. Kuna saa 10, kuna saa 11, si ndio? Nani anaamka saa 1? Hakuna. Saa 12? Nyie lazima mnaishi karibu na shule, si ndio? Eh? Muda umeisha. Ibada imeisha, muda wetu umeisha. Okay, kwa hiyo unaweza mfano kama unaamka, kwa sababu tunamhitaji Mungu kuanza siku. Kama unaamka saa 11 na unahitaji kusoma neno la Mungu na kufanya maombi, unaweza ukarudisha nyuma nusu saa. Kama unaamka saa 11, anza kuamka saa 10:30. So that in half an hour unaweza ukasoma neno la Mungu chapter 1, halafu ukaweza kufanya maombi maybe for 10 minutes. Si ndio? Hiyo ni kwa kuanza, but as you grow, na Mungu anavyoendelea kukukuza na ile shauku yako unavyoweza kuendelea, unaweza ukasema okay Lord, I'm sacrificing 1 hour in the morning. Yaani badala ya kuamka saa 10:30 ukaamka saa 10 kabisa. Kwa hiyo ukatumia ule muda wa saa 10 mpaka saa 11 kusoma neno na kufanya maombi, okay? Lakini pia na jioni unaweza ukiwa unaenda shule, mfano kama unatoka Kimara, ndio ile point inapokuja kwamba utumie kila muda wako vizuri. Kwa hiyo ukiwa njiani, on your way to school, in your school bus, whatever, the bus, whatever that you're using, your family's car, chukua Biblia yako, usikae tu pale unaangalia mtaani. Of course it's good to know places and the geography, lakini si tu kila siku. Kwa hiyo chukua Biblia yako, soma chapter 1 kutoka Kimara mpaka ufike Posta, umesoma chapter hata 2. Yeah? Hiyo inaweza kusaidia kusave time na Mungu atakuwa anakufurahia sana. Lakini pia jioni, kwa wenzetu ambao wamesema ukishakula ile digestion na nini, you cannot go straight to the bed, unaweza ukasoma neno chapter 1 nyingine tena ukaomba. Yani tafuta mahali ambako it works for you. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mko salama lakini? Mungu awabariki sana. Nilikuwa nasikiza comment za watu wengi. Ngoja niwape experience yangu mimi sasa. My experience, guys, reading the Bible is not easy. Wakati naanza nilikuwa form 1. Niliplan, nikaeka schedule, nitaamka saa 9 and I did everything. And I started, madam. Day 1, good. Day 2, nikaamka nimechelewa. Day 3, nikasoma nusu, nikasema nitamalizia. Then from there nikawa nasoma, nasema okay, whenever I get time I read. Whenever I get time I read. But the secret is you should start with the why. There's one friend of mine, sasa hivi ni pastor, aliniambia, "Ivan, if you really need to start this Bible and know about God, sababu Biblia imeandika utafute ufalme wa Mungu na mengine yote utazidishiwa, si ndio hivyo? And kutafuta ufalme wa Mungu mmoja hapo ni kusoma neno la Mungu na kufanya maombi, right? So what he told me is that chagua kitabu kimoja cha kuanza nacho. And akaniambia, akanipa siku, akaniambia, "Choose a book and then I'll tell you how." Nikaangalia, nikachoose kitabu cha Mithali. Sawa? So what he told me, akaniambia, start with the why. Kwa nini unataka kusoma hiyo Biblia? Kwa nini unataka kusoma hicho kitabu cha Mithali? Ukishapata hiyo why, make a plan and be committed. Hapo utaweza. Na nimeweza, nimefanikiwa, nimesoma sasa vitabu vingi sasa. Yaani nimesoma, I've read, sijaimaliza Biblia, but it has enabled me to read a lot of books. A lot of books, and I cannot stop reading. Imeshakuwa habit. Nasoma kila siku, siwezi kulala bila kusoma, siwezi, yani saa 9 sasa hivi naamka saa 9 daily. Umeona? Every day, and I read every day. I walk with the Bible and I read it every night and day. Lakini kinacho ni keep motivated is my why. Why should I read this Bible? Why do I want to know God? The main reason, number one reason, ni kutafuta ufalme wa Mungu na mengine yote nitazidishiwa. Hapo tu. So if you need to read, start with your why. Why do you want to read it? Ukiipata hiyo why, ndo itakusababisha hadi ule muda unaona uvivu. Useme, no, because of my why, let me go for it. You see? May God bless you.
Amen. Hallelujah. That was a very powerful testimony. Let's clap for him again. And let's clap for Jesus. Kwa kumwezesha, kwa kumwezesha. Thank you so much for sharing this. This is very powerful and it's so real and it relates to every one of us. It's not easy. It's not easy reading the Bible. Malengo mengine yanaweza kuwa nafuu kidogo, lakini kusoma Biblia, kwa sababu hilo ndo neno la Mungu, ndo neno linalotufungua na kutuletea baraka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo the devil will fight you. Adui atakupinga ili usiweze kusoma lile neno. Na usichukulie kikawaida. Ukiwa unasoma Biblia yako, mwambie Mungu, hata hivi tunavyotengeneza hii plan, mwambie Mungu, nisaidie, kweli sitaweza pasipo wewe. Ukianza kusoma, mwambie Mungu akusaidie na Roho Mtakatifu akupe akili ya kuelewa maandiko. Asante sana. Yaani darasa limekamilika na huo ushuhuda. Yes. Kwa hiyo it has to be a habit. It has to be a habit. Ndio maana tumesema lazima tutengeneze uradidi, consistency. Yaani uwe na huo muda wako unasoma kila siku, kila siku. Kwake yeye anaanza asubuhi na yamkini jioni, si ndio? Mwingine mchana, mwingine ndo kama hivyo tunasema ukiwa unaenda shule, ukiwa unarudi nyumbani. Yeah. Muda wetu umeisha, nasikitika sana, sijajua itakuwaje, lakini mmepata picha namna ya kutengeneza malengo. Ndio. Mnasoma bweni halafu hampati free time.
Hakuna free time kwenye boarding schools. Madarasa ya mtihani ndo hawana free time. Hamna muda wa lunch. Kwa hiyo it's tit for tat. Unalala saa ngapi? Saa 4 ndo muda wa kulala. Na unalazimishwa kufunga macho, yani you have to be sleeping at that time on bed, but you can have your Bible. Na wanazima taa asubuhi. You want to say something?
Guys, listen. Hata mimi hiyo imenikuta bro. Sawa, iko hivi. Sasa what I did ni kipindi cha mtihani. Ule muda ambao tunasoma mimi siwezi kuanza kusoma kabla sijasoma Bible. Nilikuwa naweka kama ni kitabu cha history naweka hapo, Bible inakaa hapa. Nitaanza na Bible. Amna mwalimu atakayekukuta atakuchapa. Trust me bro. Do it. Go do it. Go do it. There is no teacher ambaye atakuzingua kukuta na Bible. Start with the Bible.
Yeah, hii ni akili, yeah, hii ni hekima, si ndio eh? Ngojeni mimi nikwambieni. We really need to make time, find time to seek the Lord. Kwa sababu otherwise yani maisha yako yatakuwa magumu kwa sisi ambao tunamwamini Kristo. Kuna shuhuda nilisikia za watu wa nchi za Kiarabu. Wao hawaruhusiwi kuomba, si ndio? Kusoma Biblia, kufanya nini? Kwa what they do, na wanavaa kabisa, they cover their body, yani wanajifunika kabisa. Yes, with the hijabs, all those attires. Kwa hiyo wao wanachokifanya, wanachukua kurasa ya Biblia moja au mbili, wanaficha kwenye mavazi yao, and then they go to the washroom and then they read and pray. Umeona? Sasa mbuse sisi Tanzania kweli utashindwa. Kama alivyosema mtumishi, alivyoshare, yes, hiyo ni hekima. If it's not working, what else? Chukua ukiwa nyumbani, unaweza ukatengeneza, maybe print the Bible kama kitabu cha kusoma kawaida, kwa sababu kama mwalimu akiona Biblia inakuwa tabu. Maybe you can have your Bible ikawa kama notebook fulani hivi, you cover it in a way, mwalimu akikuta hapo anajua a sense of purpose is just a diary or a book. Unasoma kwa sababu it's really crucial for you to be reading the word of God. Na Mungu pia anapenda kuona hizo sacrifices, kwamba you are sacrificing kwa ajili ya kumtafuta yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, muda wetu umekwenda, nadhani wazazi wataanza kutugongea hapa. Kwa hiyo tumshukuru Mungu. Sijajua tutaendeleaje. Tumebarikiwa. Tulihitaji kuexplore zaidi, sina uhakika na next week itakuwaje, lakini we can always communicate. Na ninaomba mkamalizie na activity. Kuna hiyo ya kusoma neno la Mungu. Attention please. Attention. Naomba baada ya hiyo activity ya kusoma neno, hiyo kumjua Mungu, kuna kusoma neno la Mungu, lakini kuna maombi, kuna kufunga na kuomba. Wangapi wanafunga hapa? Good. Ina maana kama haufungi, hiyo it should be your goal kwamba umtafutie Mungu kwa kufunga na kuomba pia. Unaombea masomo yako wazazi, Chochote kile ambacho unahitaji Mungu akufanyie. Kwa hiyo utaandika hizo activities na kuandika time, lakini pia utaandika maoni. Kwa hiyo every day, kila siku ukishasoma neno la Mungu, ukishaomba, you tick na unajishangilia kwamba yeah, I have won, nimeshinda. Unamshukuru Mungu. That will keep you motivated ili kuendelea kumtafuta Mungu. Basi tumshukuru Mungu. Let's pray. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa session ya ajabu ya kufundisha, ya kujenga, ya kuinua na kutupa maarifa ya kupanga na kuweka malengo. Tunakushukuru sana Roho Mtakatifu uliotufundisha from the experiences, from the ideas. Tunakurudisha wewe sifa na heshima na utukufu na shukurani. Na wakabidhi watoto wako mikononi mwako Mungu, na hata ili lengo ambalo tumeanza na mpango ambao tumeweka wa kukujua wewe, wa kukutafuta wewe. Naomba Bwana uwasaidie watoto wako ili kwamba kila mmoja apate muda, ikiwa ni asubuhi, ikiwa ni mchana, ikiwa ni jioni, wakati wowote ule, muda ambao wakati kila siku wataweza kusoma neno lako, wataweza kuomba. Na Mungu anapofanya hivyo, ninaomba ukapate kuwajibu, ukapate kuonekania, ujidhihirishe, ukawatendee mema, ukawainue, ukawasaidia Bwana. Na tunapoendelea kuweka malengo mengine, Roho Mtakatifu naomba azidi kuwa mwalimu, utusaidie katika kupanga maisha yetu. Tunakushukuru, tunajikabidhi mikononi mwako, tulinde, ututunze hadi wakati mwingine, e Bwana. Tunakabidhi na kutoa yote kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen.